Emanuela Ambrose kutoka hospitali ya rufaa ya Kanda Bugando. Ni daktari bingwa wa watoto lakini niko section ya sickle cell. Ukubwa wa tatizo la sickle cell kwa Tanzania ni kubwa, na kwa sasa takwimu zinaonyesha takriban watoto 14,000 wanazaliwa na sickle cell Tanzania nzima, na asilimia 70 wakitokea kanda ya Ziwa, ambao ni takribani watoto 10,000 wameripotiwa kuzaliwa kutoka kanda ya Ziwa. Na Mwanza pekee ni takribani watoto 1,700 wanazaliwa katika jiji la Mwanza peke yake. Idadi hii ni kubwa sana kutokana na idadi ambayo ilikuwepo hapo nyuma. Na kutokana na mwingiliano wa kuoana bila kupima vinasaba vya sickle cell, basi makadirio ya dunia ni kwamba sickle cell inazidi kuongezeka, kwa sababu sisi ambao tumerishi au wale ambao wamelisi chembe chembe au wana sickle cell trait hawajijui, hawaoneshi dalili zozote. Wanakuja tu kushangaa tayari wana mtoto ambaye ana ugonjwa wa sickle cell mwenyewe. Kitu kikubwa ambacho naweza kushauri kwa sasa, kwa sababu wengi wako wakubwa na hawajui, natoa wito kwa hasa vijana ambao wanatarajia kuoa au kuolewa waweze kujua hali zao za sickle cell na kuweza kufanya maamuzi mapema kabla hawajaingia na hasa kuanza kuwa na watoto. Maana mtoto ndio huwa anakuwa anachanganya familia, maana anazaliwa na sickle cell alafu wazazi wenyewe wanajiona wazima. Na kama hawana elimu ya kutosha, wengi ndoa zao zinaharibika. Kitaalamu, ili kusema kuvunja mduara kama wito wetu unavyosema wa leo, mimi ninataka kuolewa, nina chembe chembe za sickle cell au nina sickle cell trait. Tumepima na mwenzangu na yeye ana sickle cell trait. Hatujafika mbali katika mahusiano, ni vizuri tukaacha. Na kama tumechagua kutokuacha, basi tuwe tayari kujua kwamba ni chance kupata watoto wa sickle cell. Tunaweza tukaamua kwamba tutakuwa na watoto wanne na wote wakawa na sickle cell, au mmoja, au wakawa na chembe chembe, kwa sababu kupata ni tuseme ni chance, sijui nisemaje kwa Kiswahili. Hakuna mtu anayenuia kupata mtoto wa sickle cell. Hata umuulize mama ambaye ana mtoto mwenye sickle cell. Imekuja ni mtoto wako, utampenda kama watoto wengine. Lakini vile kumuona anateseka kwenye maumivu, kuongezewa damu kila mara, huko hospitali anateseka mara kwa mara, sidhani kama mtu anaweza kuwa na hiyo kunuia kwa namna hiyo. Idadi kubwa ya sickle cell inasemekana imetokana na uwepo wa malaria. Kwa kanda zenye malaria zinaitwa kanda za kitopikia, ndizo hizo ambazo huwa na sickle cell kwa hali ya juu. Ni kutokana na mwili kabla ya ugunduzi wa dawa za malaria kuweza kutibu malaria, watu wengi sana walifariki kwa malaria. Mwili ukatengeneza hitilafu katika vinasaba ili kuweza kujikinga na malaria. Na hiyo hitilafu bahati mbaya sasa ndio kama wewe ukiwa na hitilafu na mwenzako ana hitilafu katika chembe moja ya kinasaba, basi mtoto anayezaliwa ni sickle cell.